Kwa wale wenye wanasema ati kuapishwa kwa Trump na President Ruto hajacongratulate yeye wala Suluhu wala Museveni, ati pengine Trump atakuja kuleta siasa tofauti hapa. Afrika siku hizi imebadilika. Afrika wako na option 2. President wa Africans tuseme wengi wana move sahizi Russia. Sasa Amerika ikicheza vibaya na wao wana shift to Russia. Na ujue Russia hata mambo ya democracy hii hakuna. Russia ni nguvu, ni military nguvu, hivyo hivyo kuendelea. Sasa watu viongozi wa Afrika wako na option 2. Aya, hiyo kwanza tumemaliza. Tukikuja siasa ya Kenya, Kenya ni tuna depend sana kwa agriculture. Sisi wengine wenye tuko mjini tunapiga siasa pere pere pere, Ruto Ruto pere pere, na hatujaangalia kiundani kuona wakulima huko reserve kwa wanasemaje. Unajua Ruto aliregesha mbolea kutoka 7,000 akaleta 2,500. Sasa wakulima wengi, jana Mumias watu wamepata bonus. Kampuni za miwa zote ambazo zilikuwa zimefungwa wakati ya Uhuru, saa hii zote ziko operational. Sasa wewe ukipiga siasa, angalia hiyo siasa ni ya mjini peke yake ama siasa pia ni ya huko reserve. Iwende ikawa Ruto anaendeleza hiyo siasa chini kwa chini, ifikapo 2027 mambo inaweza ikabadilika, kwa sababu tukikuja kwa mambo ya health kweli ilikuwa kuna shida hata wakati ya Uhuru. Madaktari hawakuanza kugoma wakati huu, madaktari walikuwa wanagoma hata wakati ya Uhuru. Tukikuja masomo, Uhuru ndio alibadilisha hii mambo ya 844 kuleta masomo ingine hii. Sasa kawaida kubadilika kwa masomo inaleta changamoto hapo na pale, na Ruto anapambana nayo. Sasa ukipiga siasa, piga siasa tukiangalia both side. Ukilaumu serikali yake kwa mambo ya abduction, na je, tumesahau Miguna Miguna alishikwa live kama TV zinaonyeshwa, akapelekwa airport, akalazimishwa ingizwe kwa ndege, akakataa, akadungwa masindano, akaingizwa kwa ndege kwa nguvu, akasafirishwa. Wakati hiyo Ruto ndio alikuwa president. Ruto hakuwa president wakati huo. Sasa ukikuja kwa hii mambo, hii serikali zetu zote, kiongozi akitoka tunafanya kama tunasahau, tunaanza kulaumu yule mwenye ako saizi. Ukipiga siasa, upige siasa ukijua mambo, siasa ni kitu ambayo inabadilika. Sasa iwendi kawa ifikapo 2027 siasa inaweza ikachange na mambo ikabadilika, kwa sababu Western saizi watu wa Mumias, watu wa Muhoroni, Chemelil, sijui wapi, eneo ambayo inalimwa miwa, wakulima wa mahindi wenye wanatumia mbolea na nini, wakulima wenye wanalima kahawa. Ukiambia Ruto ni mbaya, mpaka ujielezee kiundani ndio haelewe. Mimi sio mkulima, na mimi nakwambia siasa inaweza ikabadilika na siasa inaweza ikachange. Sasa ukipiga siasa, angalia hizo vitu kiundani. Tusiipige tu siasa kama sisi watu wa town peke yake. Ingia ndani kwa wananchi wa chini chini wenye hata hawasikizi redio. Leo ni hayo.